Mapema za ni nani atakuwa sauti ya Mlima Kenya katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Kulingana na viongozi hao walioongozwa na mbunge wa Manyatta Gitonga Mukunji, siasa hizo zitautenganisha mlima.
Akaenda mpaka kwa kahawa na makazi.
Kauli za viongozi hawa zinakuja baada ya wabunge 15 kutoka maeneo mbalimbali ya Mlima Kenya kupendekeza mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro kuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ifikapo mwaka 2027. Viongozi hao wameweka wazi kuwa tofauti kati ya viongozi wa Mlima Kenya hautasambaratisha kumradhi, wamesema kuwa tofauti zitasambaratisha umoja wa eneo hilo.
Yo twira Ngai ndendaga mundu.
Kama chairman wa vijana bunge, mimi nataka kusema Riggy G apewe nafasi, na mimi nataka kusema wale wote wanaongea maneno ya 2032 wanataka kufanya hii area yetu isipate ile maendeleo inafaa kupata. Kwa hivyo saa hizi ni wakati tuko na the deputy president, tuko na chairman wa budget, tuko na majority leader. Hao viongozi wote watatu wakae pamoja, watupee mwelekeo wakiwa pamoja, lakini wasilete division za kuvurutana, kupigana mangumi. Sisi wenyewe kama wananchi wa kawaida na wale watu wako chini yao, ni sisi ndio tutaumia.